بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل في علاه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo khutba yetu na ujumbe wetu utaelezea umuhimu wa mahari katika Uislamu. Mahari ni hiba wa atiya. Mahari ni zawadi. Mahari ni kitu ambacho hutolewa pale mwanamke anapotaka kuolewa. Na mahari Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza ndani ya Qur'an kwamba ni kitu anachopewa mwanamke kwa sababu ya kuwa tayari kuishi na mwanamume. Allah anasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao, nihlatan ay hibatan wa atiya, ikiwa ni zawadi. Nini maana ya aya hii na kwa nini maudhui ya khutba hii? Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba maisha ya ndoa, mke anapoolewa hakununuliwa. Mwanamke hakununuliwa, na mwanadamu ni haramu kuuzwa. Mahari anayoitoa mwanamume kwa ajili ya kumuoa mwanamke ni zawadi, kwa sababu yule mwanamke amekuwa tayari kuishi na wewe. Leo katika jamii yetu ya Kiislamu tumekuwa na tatizo kubwa la kudhulumu mahari za wanawake, na dhulma hii ipo pande mbili. Pande ya kwanza, dhulma inafanyika na wale wanaooa, na pande ya pili, dhulma inafanywa na baadhi ya wazazi. Mtu anakwenda kumposa binti fulani kwa mzee fulani, wazee wanakutana na wanatoa maamuzi kwamba mahari ya binti yetu ni 100,000, milioni 1. Muoaji anatoa mahari, wazazi wanakula mahari. Na pale inapotokezea binti akalalamika au akawa mnyonge, wazazi wanamwambia, sisi tumekulea wewe, tumekulisha, hujatusaidia chochote, wewe na mahari yako vyote ni milki yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hili ndani ya Qur'ani. Allah anasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao. Kwa hiyo mahari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinasibisha mahari kwa wanawake, si kwa wazazi. Wazazi kula mahari za mabinti zao ni kuwadhulumu mabinti zao, kwa sababu mzazi kumlea mwanawe ni wajibu wake, sio kwamba ni kazi anayoifanya ili apate mshahara. Kama vile alivyokuwa ana wajibu wa kumuolea kijana wake mwanamume pale anapofikia umri wa baleghe, na ndivyo hivyo hivyo anatakiwa amlee binti yake pale anapofikia umri wa kuolewa. Lakini hata kula mahari ya binti yake mtu ni nau'un min al-khubth, ni aina fulani ya uchafu. Ina maana kwamba eti wewe huwezi ukatumia pesa mpaka ile itakayoletwa na yule atakayemuoa binti yako, ni uchafu. Kwa hiyo Qur'ani inatukataza tabia ya baadhi ya sisi tunaooa au baadhi ya wale wanaoozesha mabinti zao wakawa na tabia ya kuwadhulumu mabinti zao. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao ikiwa ni hiba, ni atia, ni zawadi. Na ndiyo maana ukisoma katika Qur'ani, katika upande wa mahari hakuna kiwango maalumu, kwa sababu zawadi haina kiwango. Unaweza ukamzawadia mtu ukampa gari na wala hauonekani. Jamii yetu ya leo, endapo jamaa akienda kuposa pahala akaambiwa mahari ya binti yangu gari au nyumba, watu wanastuka. Sasa mimi nimeoa mke wangu 50,000 tu, wewe milioni 2, wewe mama upeleke gari. Jamani, mahari ni nihla, ni zawadi, na zawadi unaitoa kwa yule unayempenda, unatoa kilichokuwa na thamani. Kama kweli mwanamke umempenda na unataraji uishi naye katika maisha ya ndoa, hautaweza kuona uzito kutoa milioni 2, kutoa milioni 10, kutoa ng'ombe, kutoa nyumba, kutoa chochote kile, kwa sababu Ndani ya mahari hii ambayo wewe leo unaiona nyingi, kutakuja kupatikana watoto, watoto ambao hawananuliwi kwa thamani yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ya kuinasibisha mahari kwa wanawake, bado wanawake hao hao wakapewa nafasi. Wanaweza binti akapokea mahari yake, akamwita baba yake mzazi, akamwita mama yake, akamwita babu yake, akaamua kumgawia, baba chukua milioni 1 hii, baba kuchukua 500,000 hii. Uislamu haukukataza. Na ndio maana Allah akasema, fa in tibna lakum minhu shay fakuluhu hani'an maria. Kama hawa mabinti hawa wanaolewa wakipendelea kwenu nyinyi, wakaamua kuwapeni chochote kutoka katika ile mahari, fakuluhu hania, kuleni hali ya kujipongeza, maria, tena nafsi na roho ikiwa safi. Hii ikiwa na maana kwamba jamii na dini yetu ya Kiislamu inatufundisha muamala nzuri ulio kati ya baba na mtoto, kati ya wazazi na wale wanaomilikiwa na wazazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, lakini leo turudi katika jamii yetu. Tuna kesi nyingi katika mabaraza ya dini, tuna kesi nyingi katika mahakama zetu, tuna kesi nyingi katika maofisi ya serikali za mitaa, hata kwa wajumbe, kwamba mtu alioa, ameishi na binti miaka kadhaa, amemwacha, anamwambia unaondoka wewe, mahari yako iliyobakia hapa sikupi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea hilo, na sheria inatueleza mtu akishaoa mke ikatokezea kukutana kati ya mke na mume, hata kama ilikuwa kwa siku moja au kwa mara moja, mwanamume hana haki ya kudai mahari yake tena, kwa sababu mahari uliyoitoa tayari imetumika. Allahumma, labda ikiwa mwanamke kaamua kujitoa katika ndoa bila ya sababu ya msingi. Kama mwanamke kaamua kuvunja ndoa, mke wangu nataka tuachane, sababu nini? Nimeamua tu. Hapa sheria imeweka utaratibu, imeweka kitu kinachoitwa khulu'i. Khulu'i ni kujivua na kujitoa katika ndoa, na ulama wanasema kujitoa katika ndoa ina maana kwamba huyu mwanamke aliyeamua kuvunja hii ndoa atawajibika arudishe mahari aliyopewa. Bwana mmoja alipelekewa kesi na mke wake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mke alikuwa hamtaki mumewe, sema ya Rasulullah, mimi huyu simuhitaji, sina shida naye, nimeishi naye, nimemchoka. Akamwambia, kama humuhitaji mrudishie shamba lake, kwa sababu mahari ilikuwa ni shamba la mitende, mrudishie shamba lake. Ulama wanasema kwamba khulu'i isiwe zaidi ya mahari iliyotolewa na yule mwanamume. Na katika upande huo wa khulu'i, endapo mwanamke akaamua kujitoa katika maisha yale ya ndoa, wewe mwanamume huna haki ya kumzuia. Kama ilivyokuwa yeye unapoamua kumpa talaka hana haki ya kukataa, kwa sababu talaka ikishatoka imetoka. Talaka anamiliki mume, khulu'i anamiliki mke. Mke anapoamua kujitoa katika ndoa, hata kama utamtajia mimi khulu'i yangu unipe 500,000, sawa, nimekubali, nitakupa. Maana yake kuanzia hapo tayari ndoa imekufa. Haina maana kwamba huondoki hapa mpaka utoe, la, hakuna utaratibu huo. Kama ilivyokuwa hakuna utaratibu kwamba mpaka mahari yote ikamilike ndiyo ndoa ipite. Ni ridhaa. Mwanamke akisharidhia, hata kama ilitolewa mahari nusu, basi ndoa itapita, lakini ile mahari itakayobaki ni deni ambalo linatakiwa litolewe kwa wakati.
Kwa ndugu zangu Waislamu, jamii yetu tuliyokuwa nayo hii ya Kiislamu, katika maeneo ambayo tunadhulumu sana ni maeneo ya kuwadhulumu wakina mama, hasa katika upande wa mahari zao. Umeishi na binti, mmezaa watoto wawili, watatu, wanne, imetokezea kuachana, unamwambia nazuia vyombo vyako, uondoke na kabati, uondoke na kitanda mpaka urudishe mahari yangu. Hii ni dhulma. Ni dhulma kwa sababu yule mke tayari wewe ushamtumia. Sababu ya kutoa mahari ni upate mlango wa kukutana naye, na hili lishatokea. Kuchukua mahari yake, kumdhulumu haki zake, maana yake ni kumdhulumu kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichompa. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum. Ukisoma mwanzoni mwa Suratu Nisai, katika aya ambayo mara nyingi husomwa katika khutba za ndoa, hutangulizwa aya hii, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Pale pana maana kwamba wewe unayeoa unapewa taarifa mapema, unakwenda katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji takwa, hayahitaki utemi, hayataki nguvu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye aliyewaumbeni kutokanana nafsi moja. Nini maana yake? Leo tunaukabidhi mke, usiende ukamfanye kama vile huyu ni punda, ni mnyama, mtu ambaye hatakiwi kuhurumiwa. Huyu ni mtu aliyetokana na nafsi yako. Khalaqakum min nafsin wahida, an-nafsu alwahid huwa Adam alayhi salatu wassalam, kwamba sote sisi tumeumbwa kutokana na Adam alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana sheria ikatukataza wewe kujiona bora zaidi kuliko mwenzako. Mtume anasema annasu sawasi ka asnani lmisht, watu wote ni sawasawa tu kama walivyo au kama ilivyo chanuo au kitana. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi mnatokana na Adam alayhi salatu wassalam, na Adam anatokana na mchanga. Kwa hiyo Allah anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, siyo amataha. Allah akaumba kutoka katika hiyo nafsi moja ya Adam akamuumba mwenzake, zaujaha, siyo amataha, siyo mjakazi wake, siyo mtumwa wake. Ipo tabia hasa kwa baadhi ya watu waliokuwa na wake zaidi ya mmoja. Wakati mwingine yule mke mnyonge mnyonge anaweza zamu ya huku akavaa nguo akazibeba zote akazipeleka upande mmoja, kana kwamba yule mke kaolewa kwa ajili ya kuja kufua tu. Ni dhulma. Qur'ani inasema wa khalaqa minha zawjaha, akaumba Allah kutoka katika nafsi hiyo moja mke wake, kwa maana nani? Adam alayhi salatu wassalam, akamtoa Hawa. Na ili kuonesha kwamba maisha ya ndoa sio maisha ya kutesana, Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam baada tu ya Hawa kutoka katika ubavu wake aliambiwa, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ishi, pumzika wewe na mke wako peponi. Peponi sehemu ya starehe. Ina maana kwamba maisha ya ndoa yanahitaji wote wawili muwe katika starehe, mume na mke. Kwa hiyo dini yetu inatutaka zaidi tunapoishi kijamii. Qur'ani imetutaka tunapoishi na wake, tunapofunga ndoa na wake, zile haki zao ambazo ndizo sababu ya kuwamiliki zinatakiwa zipatikane, kwa sababu ndoa ni mkataba na wala si udugu.
Usipompa mahari yake umemdhulumu, kwa sababu muda wowote unawezekana ule mkataba ukavunjika. Ndoa si udugu, ndoa ni mkataba, na kwa vile ni mkataba, yale makubaliano yaliyowekwa lazima yatekelezwe. Wewe wajibu wako ni kutoa mahari ili uweze kuishi na huyu mke, na mke wajibu wake ni kutii amri za mumewe muda wa kuwa amri hizo haziendi kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja aliwakuta baadhi ya Waarabu wana tabia ya kuwadhulumu mabinti mayatima. Nini maana yake? Kuna mtu amekufa, ameacha mabinti zake na watoto wake wakiwa mayatima. Wale mabinti anakaa nao mtu mwingine, bwana, umekabidhiwa uwalee hawa. Kwa lugha yetu ya sasa, yule msimamizi wa mirathi, katika jumla ya usimamizi wake ni kuwalea wale mabinti, lakini hawa mabinti kisheria anaweza akawaoa. Sasa kwa sababu anajua huyu binti yatima kaachiwa mali, endapo nikienda kuoa pale nitapata vitu viwili, nitapata mke na ile mali itakuwa mimi ndiyo msimamizi. Kwa hiyo kuna watu wakawa na tabia wanakwenda kuwaoa wanawake mayatima, mabinti walio mayatima ambao wazazi wao walikuwa wamekufa. Na hiyo wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, neno fil yatama bi'tibari ma madha, kwa kuzingatia iliyo kabla ya kuwa balighi, ule muda uliopita. Kwa hiyo mtu anakwenda anajua mimi hapa maisha yatakwenda. Na haya leo tunayo watu wengi, mtu anaangalia pahala penye mteremko. Hapana, mume una majukumu, ukioa unajua wewe ndio mwenye kubeba majukumu. Usioe kwa sababu mwanamke ana mali, akiwa maskini na ndoa inakufa. Kwa hiyo wakawa na tabia hii ya kwenda kuwaoa mabinti ambao wana senti senti kwa sababu wazazi wao wamewaachia mali. Qur'ani ikasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mwahofia kutofanya uadilifu kwa mabinti mayatima, kama nikimuoa huyu na kwa vile alikuwa katika malezi yangu, chochote nitachomwambia na kumtolea maamuzi atakuwa hana kauli kwa sababu amekula kwangu. Mkihofia kutofanya uadilifu, fankihu ma taba, basi oeni kwa kuzingatia kile kinachowapendezeni. Ma taba, sio man taba. Usiende kuoa mwanamke unayempenda, nenda kaoe mwanamke kwa kuzingatia kile unachokipenda kwa mwanamke huyo. Mwingine anaenda kuoa kwa sababu apate watoto warefu, mwanamke mrefu. Mwingine anaoa kwa sababu ya akhlaqi ya yule mwanamke. Kila mmoja anaoa kwa mwanamke kwa mujibu wa kile alichokuwa nacho mwanamke, na ndio maana imetumika mali ghairi aqil. Kuna kitu ndicho kinachozingatiwa, weupe, weusi, akili zake. Ma taba mathna wa thulatha wa rubaa. Hapo Mwenyezi Mungu kaufungua mlango wa kuoa wake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, sio wawili watatu wanne. Ikiwa wawili watatu wanne, maana yake ni 9. Wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Hiyo ndio tafsiri sahihi, kwa sababu zipo tafsiri za mitaani kwamba unaweza ukaoa wanawake 9 kwa sababu Mtume mwenyewe alioa wake 9 na Qur'ani imesema mathna, wawili hao, wa thulatha na watatu wao, wa rubaa na wanne. Wangapi hao?
Hiyo ni tafsiri mbovu, ni kuifasiri Qur'ani kwa utashi na matamanio. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, na hapa pana siri nyingine, uadilifu haupatikani kwa mke mmoja. Kwenye upande wa mke mmoja kitu adala hakuna, uadilifu unaanza kuanzia wawili. Sasa hapo kwenye wawili hapa ndio panahitaji uadilifu, watatu uadilifu, wanne, lakini mmoja hakuna uadilifu kwa sababu yupo yeye tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapoingia katika maisha ya ndoa, jamii yetu imeharibika sana, bali sasa imefika pahala hata katika upande wa mirathi wanawake baadhi yao wanadhulumiwa haki zao. Ililetwa kesi moja, kafa mtu ambaye tulikuwa naye msikitini hapa, kaacha wake wawili na watoto. Kabla ya kugawa mirathi, mke mmoja akafa. Watoto wanasema wa huyu mama mwingine kwamba huyu harithi, kwanza ya kuzaa, pili kafa kabla ya kugawa mirathi. Yani wao wana ujasiri wa kutaka kumdhulumu mirathi mtu ambaye wao na yeye wana haki sawa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewagawia mirathi. Swala la kugawanya mirathi lingine na swala la kustahiki mirathi ni lingine. Mrithini anastahiki kupata mirathi mara tu pale inapothibiti kufa kwa yule muwarithi wake, mrithishaji wake. Kugawanya kitu kingine, kwa maana mtu akishakufa baba mzazi, watoto wote wapo, tunasema wanastahili kurithi tokea pale. Sasa kama mirathi ilichelewa kugawanywa, mtoto mmoja akafa, kwa kufa kwake hakumfanya asipewe haki yake, kwa sababu tayari alishaingia katika kundi la warithini. Kama angelitangulia baba, kama angelitangulia yeye kufa kabla ya baba ni sawa, kwa sababu kafariki kabla ya muwarithi wake hajakufa. Lakini hapa katangulia mume, mke yupo, wote wawili wapo, baadaye mke akafa, unamdhulumu vipi haki yake? Aliyekupa ujasiri wa wewe kumwambia huyu harithi nani? Na aliyekupa haki ya kurithi wewe ni nani? Kwa hiyo ni vizuri tunapoishi katika jamii yetu ya Kiislamu tukawa na tabia ya kupata maelekezo ya dini yetu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuacha katika barabara nyeupe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض عن أربعة الأئمة، وارض عن أربعة الصحابة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.